Wasili Zanzibar na tayari ukiwa umepokelewa. Utakwenda utazunguka katika baadhi ya barabara na kisha utakwenda katika uwanja wa Amani, na hapo ndipo shughuli ya kuaga Zanzibar itafanyika hapo, na itaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia tumeona pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na yeye akiwa hapo. Familia pamoja na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wako katika uwanja huo wa Karume na baadaye watasindikiza mwili kwenda hivyo, na ndio hapo mwili unapita katika zulia jekundu ukiwa kwa mwendo wa taratibu kabisa. Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndio ambao wana dhamana hiyo na wakimsindikiza jemedari. Maneno mengi yametumiwa. Sisi TBC tumeamua kulichagua moja tu hiyo likiyabeba yote. Kwa heri shujaa wa Afrika. Na wengi tuliamini kwamba ni Mtanzania kindakindaki, lakini viongozi waliofika jana, Uhuru Kenyatta kutoka Kenya, lakini pia Zimbabwe pale Emmerson Mnangagwa naye ameweza kututhibitishia kwamba ni mwana wa Afrika, pamoja na viongozi wengine Mokgweetsi Masisi mwalimu huyu naye akituletea salamu kutoka pale miongoni mwa taifa lenye raia wachache takriban milioni 4 hivi likipiga hatua kubwa, taifa la Botswana likipiga hatua kubwa. Na siku za nyuma Botswana ilikuwa ikitajwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yalifanya mabadiliko makubwa katika uwekezaji katika sekta ya madini, ambayo toka mapema wenyewe sheria zao ziliweka 50, 43, 47 kwa 53.
Ni sahihi. Sahihi.
53 kama unafanya biashara pale kwa namna yoyote utakavyowekeza basi itakwenda kwa serikali. Ndio maana waliingia mapema sana.
Serikali, ni kweli.
Pia waliweza kuwekeza katika mifugo ambao rasilimali za mifugo walizitumia sana kufanya mabadiliko makubwa, na Botswana mapema sana wakaingia katika uchumi wa kati.
Ni sahihi. Na rais ambaye aliwasukuma ni Festus Mogae.
Naam.
Na kwao wao Festus Mogae ni kama baba muonyesha mwendo.
Naam.
Kama leo hii sisi tumeingia kwenye kipato cha kati ambapo hata Lazarus Chakwera alishtuka akasema ndani ya miaka 5 hii ni ndoto ambayo unatembea, yani uioni. Kwa hiyo maana yake hata Magufuli ni mwanzisha mwendo kwa uchumi wa nchi yetu.
Naam. Na Festus Mogae, rafiki wa karibu wa Benjamin William Mkapa, naye alitunukiwa tuzo ya Mo Ibrahim ya viongozi bora waliofanya mageuzi makubwa katika Afrika. Alitunukiwa tuzo hile, lakini pia lilipokea taifa katika kipindi ambacho Botswana ilikuwa na wimbi kubwa la maambukizi dhidi ya virusi vya ukimwi na rushwa kubwa.
Ni sahihi. Na rushwa.
Kwa hiyo alifanya mageuzi makubwa, na hivi ndivyo ambavyo walivyokuja wageni hawa kutoka mataifa yao wakija hapa Botswana, taifa lililoasisiwa na Sir Seretse Khama, na mara baada ya hapo akaja Ketumile Masire, akitoka Ketumile Masire akaja Festus Mogae.
Rushwa kubwa.
Ni kama vile uongozi wake ulikuwa ukimithilika na Tanzania. Alipotoka Festus Mogae, basi akaja Ian Khama, mtoto wa Sir Seretse Khama, naye akaweka alama yake, na hivi sasa taifa hilo linaongozwa na Mwalimu Mokgweetsi Masisi. Alikuwa